Ni lazima nihakikishe naifahamu familia ya Rajay kwa undani zaidi kuliko hata ambavyo naifahamu kwa wakati huu. Na hii itanisaidia kazi yangu na plani zangu nazozipanga ziweze kwenda sawa. Sitaki kufanya uzembe kabisa hata kidogo. Lazima atambue kwamba mimi ni mwanamke, na pia atajiuliza, nje ya shetani kumwonyesha Eva tunda, kuna roho gani nyingine ya kikatili alimpatia?
Mbona ni swali jepesi hilo kaka? Yaani ukigusia mapenzi tayari umegusia uzio mkubwa, ama ninaweza nikasema ni mzunguko wa duara, kwa sababu unajua mtu akimpenda mtu achagui kwamba huyu ana pesa ama hana pesa. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni upendo wa dhati kiufupi. Kwa hiyo huenda walikubaliana wakaona wanaweza kuanza maisha hivyo, na ndio maana wanaishi pamoja mpaka sasa hivi, na mwanamke anavumilia japo wana maisha magumu kweli. Nilikuwa namdai pesa ndefu sana, na kama sio wewe kumlipia sijui angeitoa wapi, na ndio maana pale umeona nilikuwa mgumu sana kuweza kumkopesha.
Yaani hapa nilipo sielewi pa kuanzia pa kumalizia. Tangia kakaangu aondoke. Alafu isitoshe, wewe si unafanya kazi shoga yangu. Unaonaje ukanitafutia nafasi pale mimi mwenyewe angalau nikapata chochote kitu? Mbaya zaidi cha kunionea huruma. Tangia kaka aondoke, nimeachiwa huyo mtoto yuko hapo nyumbani. Yaani ni heka heka. Hashikiki, akitoka asubuhi kumuona usiku. Basi hata angalau anapotoka aje hata na chochote kitu, anakuja anategemea wewe ulichopika tena ale. Haji na chochote, sielewi ni mwizi, kibaka, anakopo, sielewi. Mpaka hivi ninavyokuambia hivi sielewi. Na hali ngumu hapa.
Bila bila. Oh.
Karibu chakula mume wangu.
Feti, naomba uniambie ukweli. Hiki chakula umetoa wapi?
Sioni haja ya maswali yote hayo mume wangu. Ni heri ungekula kwanza, afu maswali ndo yakafuata baadaye.
Hapana Feti! Mimi ni nani yako? Hmm? Mimi ni kama nani katika hii nyumba? Sijaacha hata senti 10 kipande katika hii nyumba. Sawa? Leo narudi na kuta kipo chakula ndani katika nyumba yangu. Umekitoa wapi? Wapi umekitoa hiki chakula? Naongea na wewe! Pumbavu wewe. Chakula umekitoa wapi?
Basi mume wangu, shusha jazba, vuta pumzi na kueleza kila kitu.
Tena uniambie ukweli mtupu. Ole wako uende na nje na ukweli. Nitajua, nitaangalia macho yako kwa makini sana na nitajua kama unaniongopea.
Mume wangu, wakati umeenda kutafuta kazi, nilishikwa na njaa sana mchana, nikashindwa kuvumilia, nikampigia simu mamangu na kumdanganya kuwa naumwa. Alinitumia pesa ya kununua dawa, ndio iliyofanya mpaka saizi umekuta chakula hapa na sio kitu kingine.
Sasa kwa nini hujasema mapema muda wote huo? Eh? Wao wanataka tu nifanye maamuzi magumu hapa afu baadaye tuanze kuchukiana, si ndio?
Nisamehe mume wangu, mimi nilihisi nitakusurprise.
Mimi sipendi mwana matani gani hao, mimi sipendi vitu vya surprise surprise ambavyo hazina ukweli ndani yake. Sipendi, sawa?
Ulifariki.
Maisha na nyama.
Mama RJ, uko serious? Baba, RJ bwana, hebu acha kunitania bwana, mimi sipendi matani bwana. RJ.
Kweli sioni kweli.
Kweli huoni?
Wife! Wife!
Fungua macho baba. Fungua macho, fungua macho. Unaona? Unaona?
Sioni.
RJ, tunafanyaje sasa? Baba. Aje. Fungua tena macho. Fungua macho. RJ. Bado huoni baba?
Sioni. Wife!
Niko hapa baba. Basi sawa, ngoja nikupeleke na nini kwa daktari sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Sawa.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna.
Feti. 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 Fatma.
Be,
Samahani kwa kukusumbua.
bila samahani.
Mimi natoka nenda kutafuta kazi mara moja.
Sawa. Mwenyezi Mungu akutangulie, ufanikiwe kupata hiyo kazi na kila kitu chako kiende sawa. Nakupenda mume wangu.
Sawa Feti, ubaki salama.
Sawa.
Je, tiketi yangu imeweka wapi?
Angalia hapo juu utaliona.
Ah, sawa.
Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila.
Kiukweli nazidi kupata wakati mgumu sana. Yote ni kwa sababu kadri ninapolala na kuamka mambo yanazidi kubadilika, na sijui mipango yetu kama kweli itafaulu. Unajua, siku ya leo nimeamka Rajee hayuko sawa, na mazingira yake kiukweli yamenishtua kwa kiwango kikubwa sana. Ujue hadi muda huu unavyoongea na wewe, nimetoka kumpeleka hospitalini, na kwa madai ya daktari inavyoonekana ni kwamba kuna mambo haya mawili. Aidha kwa wakati huu amekuwa ni mtu mwenye stress nyingi sana kiasi kwamba imefikia wakati hadi mishipa yake inashindwa kufanya kazi vizuri, ama la anaweza akawa amejigonga sehemu yote ya kichwa chake na kumfanya kuweza kupoteza uwezo wake wa kuona, nikimaanisha Rajee kawa kipofu.
Deal done.
Kwa wakati huu tunatakiwa tuwe serious. Mimi naongea wewe unatabasamu, si ndio? Yaani mimi nakwambia jambo zito kama hili, afu unatabasamu. Kwamba unachukulia hizi tu au unaniona mimi mpumbavu kuongea hivyo?
Calm down, Vic. Hiyo ni moja ya plani yangu ama ni moja ya plani yetu. Kwa hiyo naona kabisa ni namna gani mpango wetu unakwenda kukamilika. Hiyo ni hatua mojawapo ambayo mimi nilikuwa natamani ifike wakati wowote kuanzia tulipoanzisha hii plan. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naona kabisa tunakwenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. So guess what? Kuanzia sasa labda tunikusalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi na iendelee.
Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu. Bila bila, oh.
Afadhali hata umenikumbuka ex wangu, maana sasa hivi maisha ninayoyapitia ni magumu sana kiukweli. Yaani huwezi amini, huyu kapuku ninayeishi naye hana lolote, si chochote, hana mbele wala nyuma. Kiufupi nimefubaa. Ukiniona sasa hivi Feti yule wa zamani sio wa sasa. Yaani ukiniona huwezi ukanitamani. Yaani kuna muda mpaka huwa nakumisi. Natamani bora hata ningebaki na wewe, lakini ndo moyo wangu ulikuwa ushapenda. Najuta hata kwa nini nilimpenda huyu kijana. Basi sawa, baadaye usiache kuwa unanipigia. Uwe na siku njema.
Bila bila, oh.
Mume wangu,
Mke wangu.
uliniambia unaenda kazini, mbona uko hapo chini unalia?
Kichwa kinaniuma sana mke wangu. Kichwa.
Pole. Unaonaje uingie ndani ukapumzike?
Asante. Hivi kwa nini nimekukosea nini?
Bila bila. Oh. Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga bila bila. Nilimpenda kwa moyo nikasahau tahadhari, akaniahidi dunia akacha machozi. Nilicheka kwa watu nikalia nikilala. Mapenzi ni vita, mshindi ni mwenye subira. Waliniona dhaifu, hawakujua ndani napanga kimya kimya, nihesabu kesho. Visasi vikanitafuta, nikachagua amani. Pesa zikanifuata, nikajitambua tamaa. Leo